Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 48 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 9 hadi ya 11. Vile vile pia tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 10 hadi ya 13. Yoshua bin Sira katika ile sura ya 48 anazungumza juu ya watu muhimu katika taifa la Israeli waliokuwa wameweka alama katika utumishi wao, na Mwenyezi Mungu akalifanya taifa libarikiwe na taifa limrudie Mwenyezi Mungu kupitia watu hawa. Anamzungumza Nabii Eliya ambaye yeye aliishi katika kipindi cha wafalme waovu na kipindi cha mwanamke mchawi sana Yezebeli, aliyekuwa na tabia ya kuwamiliki manabii wa Baali zaidi ya 800 akiwalisha, na alihakikisha kwamba kila nabii wa Mungu anayeibuka na kukemea ule uovu anauawa. Yezebeli alimfanya mume wake akawa hana sauti tena mfalme katika suala zima la kuwaongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mfalme akipotoka katika dhambi, akiacha njia ya Mwenyezi Mungu, taifa huangamia na dhambi hiyo inalitafuna taifa. Ndipo Nabii Eliya akasimama kwa neno lake akawahubiria watu waache njia mbovu, waache kuabudu miungu ya Baali na kutolea kafara. Watu hawakumsikia Nabii Eliya. Ndipo basi kwa neno lake Nabii Eliya alipolitoa neno la Mwenyezi Mungu lilikuwa linawaka kama moto na neno lake likawaka kama tanuru. Yeye kwa neno lake akafunga mvua isinyeshe katika nchi kwa muda wa miaka 3. Na Yoshua bin Sira anasema yeye alileta njaa juu yao, na kwa juhudi yake akawapunguzia hesabu yao. Kwa neno la Bwana akazifunga mbingu, na mara tatu kutoka huko akateremsha moto. Nabii mmoja, taifa limeangamia, taifa lipo katika dhambi. Aliposimama yeye kwa neno lake akafunga mbingu miaka 3, na kwa neno lake akashusha moto mara tatu. Twajifunza kitu gani? Nchi yaweza kupita katika uharibifu kwa sababu ya viongozi kumwacha Mwenyezi Mungu na watu wakapotoka. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anakuwa ana watu wake ambao huwa wanakuwa wamesalia kama Nabii Eliya. Hawa watu ambao wanaobakia katika kusudi la Mwenyezi Mungu lazima waweze kuwa na juhudi ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, waweze kuwa na juhudi katika neno lao, waweze kuwa na juhudi ya kuweza kukaa na Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atende kazi kwao. Yaani wao wenyewe waweze kuwa ni silaha katika swala zima la uovu. Watu wakiwaona wajue kwamba Mungu yupo pamoja nao. Nabii Eliya yeye alikuwa ni mfano wa yule atakayekuja, namna gani atakavyokuwa katika hali ya ushujaa. Kifo chake kilitokea kwamba alichukuliwa na farasi wa moto kwenda mbinguni, na ikaandikwa kuwa Nabii Eliya ataleta makemeo na kuweza kutuliza hasira ya Mwenyezi Mungu, kwamba atarudi kuja kutuliza hasira ya Mwenyezi Mungu. Na siku ile ya Bwana atakavyokuja kukemea huo uovu, watu wote watamrudia. Ndipo basi anakuja nabii huyu Eliya kupitia roho ya Yohane Mbatizaji, na wanafunzi wake wanafunzi wanamuuliza Yesu, je, nabii Eliya ameshakuja? Kwa sababu walikuwa wanamsubiri nabii Eliya aje. Usisahau hadi Yesu alipokuwa pale msalabani, Yesu alipokuwa analia, walisema anamwita nabii Eliya aje amsaidie. Walikuwa wanamtazamia nabii Eliya. Yesu anawaambia kwamba Eliya alishakuja kwanza akayatengeneza yote, na akawaambia Eliya amekwisha kuja, lakini hamkuweza kumtambua. Yeye aliyatenda yote na baadaye ameondoka. Yesu alikuwa anazungumza juu ya Yohane Mbatizaji. Tunajifunza kitu gani?
Yohana Mbatizaji alipokuja hakutambulika kwamba ndani mwake ana roho ya Eliya, yule aliyetenda mambo makubwa, lakini matendo yake na maisha yake yaliwafanya watu wakamrudia Mwenyezi Mungu, wakatubu dhambi zao, wakaacha uovu. Yohana Mbatizaji alijitenga na mambo ya kidunia haya kama nabii Eliya alivyojitenga na dunia akaenda kukaa mlimani katika mlima Karmeli akiutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Hadi leo Mwenyezi Mungu anatafuta watu kama nabii Eliya na Yohana Mbatizaji ambao wajitenge na uovu wote wa dunia, wautafute uso wa Mwenyezi Mungu. Kwa juhudi yao ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, Mungu yeye ana uwezo wa kuweza kurudisha watu wake katika njia. Hawa ambao wamejitoa maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wasipokuwa na juhudi kwa Mwenyezi Mungu, wataishi kama kipindi kile cha nabii Eliya, watafanana na wale manabii wa Baali ambao walikuwa wanakula na kunywa katika meza ya Yezebeli. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuisikie sauti yake kupitia manabii ambao kila siku Mwenyezi Mungu anatuma kwetu. Tuisikie sauti yake kupitia watu ambao Mwenyezi Mungu amewaleta kutuonya katika suala zima la kuacha uovu. Nasi tukisikia sauti hiyo, tumrudie Mwenyezi Mungu kwa toba. Yeye aliye Bwana wetu ataturudisha na kutufanya sisi kuwa chombo chake kiteule. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.